Karibu katika chaneli yetu ya Brain Coach ambayo tumekuwa tukitumia kupeleka mawazo mbadala kutoka katika mawazo yaliyozoeleka, yaani kutoka kwenye conventional thinking kwenda kwenye non conventional thinking. Conventional yani mawazo ya kawaida, ulimwengu unajua na hata nchi zetu zinafahamu kwamba ni kumpeleka mtoto shule apate elimu, afaulu, awe wa kwanza vyovyote vile, shule nzuri inayojua Kiingereza, amalize shule, apate vyeti, aajiriwe. Huo muda umepita. Zamani ilikuwepo ajira nyingi, lakini ajira zimekwisha. Tulikuwa tunafundisha watoto mawazo mbadala, na sisi wazazi tuwe na mawazo mbadala ambayo yanafanya watu waje waishi maisha mazuri bila kutegemea huo system ya kawaida iliyozoeleka, ni conventional system. Sasa tutakwenda kuangalia tu kitu kimoja ambacho tunatoka na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa viungo vingi, lakini tutakwenda kuangalia matumizi ya miguu. Matumizi ya miguu mara nyingi ukiyatumia kawaida utatembea tu, hutaona faida yake, lakini ukitumia vizuri miguu inakupatia pesa nyingi. Tutakwenda kuangalia makundi matatu ya watu wanaotumia miguu kujipatia kipato. Makundi hayo ni wachezaji wa mpira, na kundi la pili ni wapanda baskeli, na kundi la tatu ni wakimbiaji wa mbio. Katika kundi la kwanza la wachezaji wa mpira tutaangalia wachache. Tutaangalia kwenye Faik ambaye ndio mchezaji anayeonekana na pesa nyingi kuliko wote. Yeye utajiri wake unakadiriwa kuwa ni trilioni 50. Trilioni 50 ni kama bajeti ya nchi ya Tanzania miaka miwili, mnajenga madarasa, mnalipa mishahara, mnajenga lami bila kukusanya kodi. Huyo ni mtu mmoja ambaye amejipatia utajiri huo, na hakuna auditor. Auditor hamna anayeweza kumfuatilia mtu kutokana na kipaji chake, akakuuliza miguu yako mbona miembamba sana, mbona utakuwa wa kwanza bwana kwenye mbio, au kukuuliza mbona wewe unaonekana mnene sana lakini unacheza mpira vizuri. Hiyo ni kipaji cha Mwenyezi Mungu, inabidi kuridhika na ule utajiri. Kwa mfano wa trilioni 50, hakuna mtu anayemuuliza. Lakini leo akiwa nayo waziri au akiwa nayo rais hiyo pesa, tutapiga kelele nchi nzima na tutamgombea na maandamano, na pengine watu wanaweza kusababisha kafa kwa sababu ya kuchukia kuwa nazo hizo fedha. Kwa hiyo ni vizuri kuwekeza katika upande huo ili watu waweze kujikwamua kimaisha. Peleka shule, lakini hakikisha kipaji chake unakikuza. Mchezaji wa pili ni Lionel Messi ambaye utajiri wake ni trilioni 1 na bilioni 500. Imetokana na miguu. Wa tatu ni Ronaldo ambaye utajiri wake ni trilioni 1 na bilioni 250, ni bilioni 250. Lakini na waziri akiwa na bilioni 5 tu tunaulizana umepata wapi hizo bilioni 5? Hata kama amekaa muda mrefu ofisini tunauliza tu, na ukionekana unazo lazima tukuulize, na ukitoka madarakani tunakuchunguza tu. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo tunawaletea habari njema katika chaneli yetu itakayomfanya kila mtu awe na maisha bora, lakini bila auditor. Lakini wachezaji wa pili ni wachezaji wa mbio kina Usain Bolt na kina Tyson Gay, ambaye sasa yeye Usain Bolt peke yake ana utajiri unaokadiriwa kuwa ni bilioni 750, lakini anapata kwa sekunde chache tu. Waziri unaweza kukaa miaka 10 lakini bado hakuuliza, lakini yeye anakimbia sekunde chache na bado utajiri wake unaendelea. Lakini mwingine ni Tyson Gay ambaye yeye utajiri wake unaonekana ni bilioni 30. Hao ni wakimbiaji, lakini kuna Devendra ambaye sasa yeye ni mpanda baskeli, yeye utajiri wake unakadiriwa kuwa bilioni 105. Hao ni makundi ya watu ambao wanatumia miguu kupata faida. Tuangalie ni nani katika watoto wako anatumia miguu ili apate faida. Kwa hiyo ina maana katika kuwekeza, tuwekeze maeneo ambayo sasa hivi productive, maeneo yanayolipa. Katika upande wa miguu nimezungumza kwa ufupi, lakini unakaribishwa kwenye video zinazokuja, na usisahau sasa kulike, kusubscribe pamoja na kushare ili upate video zingine katika mlolongo wa video ambazo zinafuata. Nakukaribisha sana, na tunapenda sana tukiona unafanya hivyo, tutaendelea kukupa na kusupport channel yetu, tutaendelea kuona kwamba tunaboresha vipi na kazi itawafikia wengi zaidi.